Welcome to Don Bosco Chat Space. This is a space where we give the youths a voice, a space where the youths can talk without being judged, and a space where the youths can express themselves without being asked questions or even being judged by anybody. And so, from today onwards, be ready for our space. Be ready for this space and be ready to listen to the youths. My name is Martin Mashai. I will be your host. And in studio, I'm not alone. I have two panels with me. On my left, ladies first. Her name is Monica. She is a student and also she is also inspiring to be a news anchor. And so, Monica, say hi to our audience.
Hello. Hi.
And on my left, I have a gentleman. I would say he have done it all. He's an actor, producer, and also a content creator. He goes by the name Mashai. Welcome yourself.
Hello.
And so, with the introduction, nitawaambia kwamba and also our sponsors ni BEAMS. And what does BEAMS mean? BEAMS means Bosco Eastern Africa Multimedia Services. And our studios ziko wapi? Unaweza tutembelea along Dagoretti Karen Road. From Dagoretti Market, it's only 10 minutes drive. And also from Karen Junction, it's about 10 minutes drive. And so on your way, utapata billboard kubwa imeandikwa Don Bosco Yes. Ingia hapo ndani and ulizia our studios, BEAMS Studios, utatupata hapo. And so without wasting more time, let's get into our space. My panels, today nataka tuongee issues affecting the youths. And so issue number one, we have peer pressure and low self-esteem. What is peer pressure? Peer pressure ni ile story ya unapata umesukumwa either by parents or even your friends or even your peers kufanya kitu yenye one, hauko comfortable nayo, ama two, you're not ready to do it, but in the end unapata umepushiwa, umesukumwa and umeifanya. And also low self-esteem. Self-esteem ni nini and why is it low? Okay, nita explain. Unapata low self-esteem is a definition, a personal definition about yourself which is negative and it is not true. And so, my panelists, what do you think about peer pressure? Nianze with you, Monica.
I feel like peer pressure is an issue that affects all of us, including myself. You find that you want to fit in a certain group or you want to do something different, but you end up being carried away by what's trending. And so, yeah, peer pressure just, it still continues among us. And honestly, we've not found a way how to solve it.
So basically unasema unajaribu kufit in kwa circle ya your friends, but bado una feel hauja fit in vizuri. And so ndo ufit in kama wao, unafanya kenye wanafanya.
Eh, kitu ka hiyo.
Ah, Masai, how about you?
Yes. Okay. Peer pressure ni the way you are trying to do things zenye hata huwezi fika hiyo level. Unakuta una strain on that thing yenye mabeshte wako wanafanya na hauna uwezo wa kufikia hapo. For instance, mimi na wewe tuseme ni mabeshte. Tunaenda outing. Naona venye una treat demu yako na mimi nataka kutreat demu yangu ndio nipate sifa kutoka kwa nani? Of which haziwezi pelekana kwa sababu sijui background yako. Sijui kwenye unatoa pesa.
So like wewe unataka kuwa kaa mimi na hauna hizo resources.
Yeah.
Na hauna hiyo ability kuwa kaa mimi.
Sina hiyo ability ya kuwa kaa wewe.
So kuna hiyo pressure.
Unapata pressure kwa sababu you want to please her na hauna hizo cash. Unakuta mpaka ume end up kwenda kusteal ndio ufanye nini? Umfurahishe. Ndio mtoshane na rafiki yako ama mko in the same level.
Ah. And so allow me to also introduce the topic of low self-esteem. Kaa venye nilikuwa nimesema, low self-esteem ni nini? It's your personal opinion about yourself, of which most of the time inakuanga negative. Monica, what do you think about low self-esteem among the youths?
I think that it's people take it as an excuse to lock yourself outside the real world.
Okay. And so, nikiunderstand, I'll give you a few examples. Number one, unapata like kuna mtu mshort by nature, and so ana wish angekuwa mtall. Kaa maybe mabeshte wake wenye ni watall, And also kuna mtu mtall by nature and mabeshte wake ni wa short, so wana feel like kange kuwa short kama wao. And unapata in the end hako proud ya venye yako ya mwenyewe. And so what do you think about it?
Advice mi naweza kupatia ni embrace yourself, love how you are. Siku hizi tunashinda tukiongelelea self-love. If you're short, you're short beautifully or handsomely. You're proudly and gracefully short. If you're tall, ni sawa, we ni mrefu. Unaona uko juu kutuliko, eh. Enjoy it. Hii kitu ya kukua self-esteem inakwanga brought about mainly by how you're feeling around other people.
Ah, okay. And so just a reminder, this is a space where the youths get a chance to speak without being judged by anybody or even being asked a question by anybody. And so, feel free to comment, share, and like. Masai, low self-esteem.
Yes, sir.
What do you think about it?
Mi first kenye ningesema, lazima kuwa na principles zako.
Okay.
The principle can guide you in any case. Because the moment you don't have your principles, utakuwa kama bendera.
Okay.
Utakuwa unapeperushwa kila mahali. Huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, so unakuta unajilo. Na hiyo sio nini yako. Be you. Acha kuangalia venye watu wanasema ama kenye watu wanafanya. Fanya wewe kenye unaona ni kizuri. Yeah.
So anybody mwenye anasuffer na low self-esteem, unaweza mwambia nini?
Kenye naweza mwambia ni kwamba ajiamini. Kujiamini. Na aache kuangalia surrounding yake.
Okay.
Ajiangalie mwenyewe.
Ah.
Yeah.
Over to you, Monica. Unaweza ambia nini mtu mwenye anasuffer na low self-esteem?
Naweza kuambia it's okay, but take it slow. Start appreciating yourself. Hivyo venye uko ndio uko na ujipende.
Ah, nice. And before I forget, maybe uko hapo home, uko hapo mtaani, unataka kuwa DJ, unataka kuwa mtu wa kufanya editing, unataka kuwa videographer. Hizo vitu zote tuko na hiyo package, tuko na hiyo offer. Tembelea studio zetu, BEAMS Studio, Don Bosco Yes, kutoka Dagoretti Market, it's only 10 minutes drive hadi our studios, BEAMS Studio, na kutoka Karen Roundabout, it's only 10 minutes drive hadi our studios, BEAMS Studios. BEAMS stands for Bosco Eastern Africa Multimedia Services. Tutembelee and utapata hizo vitu zote. And so, moving on forward, twende kwa the next one, misuse of technology. Misuse of technology. What do we mean by misusing technology? Youths and young people hawajui kutumia technology efficiently venye inafaa. And so most of the time, wengine wengi wana misuse a lot. And that's why tunaiongelea leo about it. Over to you, Monica. What do you think about misuse of technology among the youths?
Well, I won't say much about it, but misuse of technology with the youth, that's a choice. I mean, something is driving you into doing whatever illegal thing it is you want to do.
A good example being internet.
Okay, for the internet, nowadays people use it to bully others, use it to give all sorts of insults towards their fellow human friends and other people. I feel like that's a great misuse because we should be using the internet to build each other, not tear each other apart.
Like unapata, nitakupatia example, unapata maybe kwa social accounts zako, kuna mtu amekudm, hakujui, haumjui. Then ameanza kukuambia stuff zingine pale kwa DM, aya, una feel like huu mtu hatujuani, imekuwaje, ataniongelesha hivi. So what do you think about it?
I think that is a wrong and cowardice move for such people because hapo ndio identity ya mtu haikuangi known. So why are we using the internet as a weapon for bad?
Kuna mtu maybe ameweka ka profile picture ya kapusi, kadoli, kadogi, alafu ndo anakubully nayo pale kwa DM. Masai, over to you.
Yes, sir.
Okay, mi Kenya najua technology ilikuja kutusaidia, lakini sio kuja kuharibu watu mentality ama kuwaletea vitu zenye hazikuwa zinapaswa kunini, hazipaswa kurun kwa society.
Okay.
Of talk of that, remember we are Africans, we are not white.
Okay.
So kuna vitu zenye huwezi niambia nifanye zenye haziko kwa nini yangu, kwa culture yangu, because most of the things that zinafanywa na whites ni tofauti sana na zenye tunafanya sisi ka Africans.
Okay. Okay. Okay.
Kupick kutoka kwa whites.
Okay.
Of which hiyo hata haiwezi, haileti picha poa hata kidogo kwa our young ones. Yeah.
So like ukiongea na youths either pale home mwenye anatuangalia, unaweza mwambia nini kuhusu technology? Unaweza mwambia aje jinsi venye atatumia technology?
Atumie technology msaidie, lakini si mharibu.
Ah, atumie technology msaidie, lakini si kumharibu.
Msaidie, lakini si mharibu. Yeah.
Monica, what do you think about young people misusing internet?
I think that the internet is there for us to be productive with. And as a developing country, technology will always be there. So we have to be responsible.
So in other words, unasema technology ilikam kutusaidia, technology ilikam kutujenga, but young people wanatumia technology kujiharibu wao wenyewe. A good example being internet. Ah, niko na swali lingine to you, Monica. What do you think about mtu amekuja kwa DM, hakujui, wewe umjui, then anakam kuongea vitu zingine unashindwa ni mbaya na huyu mtu. Simjui, hanijui, so hii beef ni nini? What do you think about that?
I think people use the internet to hide their faces and use it still to attack others.
Ah, so unapata mtu ameficha sura yake, ameficha identity yake, ndo so that apate hiyo chance ya kukam DM na kuongea venye anataka.
Yeah.
Masai, what do you think about it?
Yes, sir. Internet tusiitumie in a wrong way. Let us use it to help us. Lakini isikuwe ati imeleta kuchange culture na nini. Maybe you can make money with it, but not in a wrong way.
'Cause unapata young people hawatumii internet how it should be, na hawatumii internet kujisaidia. Unapata wanatumia internet kuwaharibu wao wenyewe, wana misuse.
So in that area, mi ningesema be principal of you yourself, kwa sababu hakuna mtu mwingine atatoka na huko akuja kuhelp. Wewe ndio utajisaidia na wewe ndio utajaribu. Most ukijaribu, hiyo ni life yako, hakuna life ya mtu. Okay, life ya mtu haikuwagi kumeshikana na ya mwingine, inakuwaga yako peke yako.
Ah, kumbuka wewe unatuwatch. Hii ni space ya young people, space yenye tunaongea about issues affecting young people, be it negatively or positively, and also lessons learned and advices we can give to young people directly from young people. And so, Monica, tukiconclude, unaweza ambiaje young people? Ongea na youths, unaweza waambiaje?
Naweza waambia mkuwe proud of yourselves. A lot of things will come and bring you down, but you just have to stand tall because nobody will stand for you and with you.
Ah, Masai,
Yes.
ukiongea na young people, unaweza waambia nini mwenye anatuwatch?
Mi kenye naeza ambia young people, be good to you yourself. Na usiangalie kenye watu wengine wanafanya. Na principles ndio husaidia mtu. Na usitamani kenye mwenzako anafanya. Tamani kenye wewe unataka kufanya. Kwa sababu hujui kenye anafanya, anafanya na njia gani. Thank you.
And so kumbuka, wewe unatuwatch ukiwa at home. Hii episode imeletwa kwako na BEAMS, BEAMS Studio. BEAMS inamaanisha nini? Ni Bosco Eastern Africa Multimedia Services. Studio zetu ziko hapa Don Bosco, yes. Ni 10 minutes drive kutoka Dagoretti Market and also ni 10 minutes drive kutoka Karen Roundabout. Ukifika hapo utapata billboard kubwa ama utapata posta kubwa, utapata gate imeandikwa Don Bosco, yes. Ingia hapo ndani, sema umeenda kwa studio, na ukifika hapo utakuwa umetufikia, utasaidika. Uko interested na DJ, uko interested na kuwa camera person, uko interested na kujua kuedit, hizo vitu zote tuko na hiyo package. Ukifika hapo utasaidika na utalearn more from us, BEAMS Studio. So welcome. And so mtaniallow to conclude episode yetu ya leo. Hii episode imeletwa kwako na BEAMS kama venye nilikuwa nimesema. And so our show inaitwa Don Bosco Chat Space, the space where only the young have a voice and only the young say it as it is. And so thank you so much, Monica, for being here today, and also Masai for being here today. Until next time, same place, same time. Keep it Don Bosco. Be blessed. Be safe. Bye.